Naam, mtazamaji wa Spotika Online TV, asante sana kwa kuwa sehemu ya familia hii kubwa ya habari za michezo. Karibu katika asubuhi ya magazeti hapa ambapo tunaangalia taarifa mbalimbali zilizogonga vichwa vya habari kubwa kabisa katika magazeti ya michezo asubuhi ya siku husika, na mikononi mwangu ninalo gazeti la michezo, mojawapo ya magazeti makubwa ya michezo hapa nchini, ambalo lina ripoti ya habari kubwa ya kwamba Waarabu noma kung'oa Nabi. Moise Katumbi atia mkono, mabosi Yanga SC wa haha. Hiyo ndio habari kubwa na nitakusomea habari hii kwa undani. Nasema kikosi cha klabu ya soka ya Yanga kinaendelea na maandalizi ya mchezo wao ujao wa kundi D la michuano ya kombe la shirikisho Afrika dhidi ya Real Bamako ya Mali, huku kocha wa timu hiyo Nasreddine Nabi akitoa msimamo juu ya dili la timu ya taifa Taifa Stars inayosaka kocha mpya. Kocha huyo amewashusha presha mashabiki wa Yanga, lakini ghafla limeibuka jambo jingine ambalo limewafanya mabosi wa klabu hiyo kuanza kukuna vichwa baada ya klabu kubwa mbili barani Afrika kumsaka ili akazifundishe. TP Mazembe ya DR Congo imeweka nguvu kutaka kumrudisha kocha huyo nchini humo, lakini sasa ikitaka aende Lubumbashi baada ya awali kufanya kazi Kinshasa akiwa na DC Motema Pembe. Tajiri wa klabu hiyo iliyopo kundi moja na Yanga katika kombe la shirikisho na iliyokubali kipigo cha mabao 3-1 jijini Dar es Salaam, Moise Katumbi anadaiwa kumtaka kocha huyo baada ya kufanya usajili mkubwa ambao bado haujazaa matunda kimataifa. Katumbi anaona Mazembe haijapata kocha sahihi baada ya kocha na nahodha wa zamani wa klabu hiyo Pamphile Mihayo kuwa na kasi ndogo ya kumfanya awe na presha kila timu inaposhuka uwanjani. Mazembe inaona haiwezi kupasua ikiwa na Mihayo, na gazeti hilo linafahamu kuwa tajiri huyo amempigia simu Nabi akitaka kufikiria kufanya kazi na klabu yake, akimwahidi malipo ya kufuru yatakayomfanya kuwa kocha anayelipwa fedha nyingi. Katumbi hataki Mazembe ififie, hasa wakati huu akipiga hesabu za kuwania urais wa nchi hiyo, ambapo anataka Nabi kwenda kurudisha jina lake kabla ya mbio hizo za ndoto zake za kuwa rais hazijachanganya. Achana na Katumbi, Waarabu wa Tunisia, nchi anayotoka kocha huyo wa Yanga, nao wametaja kumfukuzia Nabi ili arudi nchini humo. Club ya CS Sfaxien kupitia mabosi wake nayo haikauki kumtwangia simu kocha huyo ili kumshawishi kurejea nyumbani, huku ikimwahidi fedha ndefu kama atakubaliana na mkataba wao. Sfaxien inaona haina kocha sahihi wa kuirudisha nguvu kupambana na Esperance ya hapo awali kwao, ambapo msimu huu iko kwenye moto mkali chini ya kocha Nabil Maâloul ikishinda mechi zote tatu za ligi ya mabingwa hatua ya makundi. Hiyo inakuwa ni klabu ya pili ndani ya wiki tatu kutoka Tunisia kumhitaji Nabi, kwani awali ilitanguliwa na Etoile du Sahel ambayo baada ya kumtaka kocha huyo na kushindwa, juzi ilimpa ajira kocha mkongwe wa nchini humo Faouzi Benzarti. Taarifa za Nabi kusakwa na klabu hizo zenye fedha za kumwaga zimewafanya mabosi wa klabu ya soka ya Yanga kuanza kukuna vichwa licha ya kutambia mkataba walioingia naye hivi karibuni kuwapa jeuri. Gazeti hilo lilizungumza na kocha huyo juu ya dili hizo, ambapo alisema kwa sasa yuko bize kuona Yanga inatinga robo fainali ya michuano ya CAF Confederation. Yanga ina kibarua cha kurudiana na Real Bamako ya Mali Jumatano ijayo, ama Jumatano ya wiki inayoanza kesho Jumatatu, uwanja wa Benjamin Mkapa, baada ya awali kutoa nao sare ya bao 1 jijini Bamako, Mali. Kisha itaialika US Monastir ya Tunisia Machi 19. Mbali na kibarua hicho, Nabi anakabiliwa na mtihani wa kuhakikisha anashinda mechi 4 mfululizo za ligi kuu bara ikiwamo dhidi ya Simba Aprili 9 ili kutetea taji kwa msimu wa pili mfululizo, kwani kwa sasa inaongoza msimamo ikiwa na pointi 62.